Vitisho hivyo butu vinavyozidishwa na wafuasi wa kundi haramu la Alshabaab dhidi ya usalama wa Wakenya kupitia mitandao ya internet pamoja na simu za rununu, eti kundi hilo litashambulia afisi ya Umoja wa Mataifa na Wakenya kwa jumla, zimetajwa kuwa za porojo. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Francis Kimemia alisema kuwa serikali ya Kenya haitadhalilishwa na kundi hilo kupitia propaganda zake finyu wala kutishika na matamshi ya wafuasi hao, miongoni mwao Wakenya 7 wanaosakwa kwa udi na uvumba.
Hakuna haja wananchi kuwa na wasiwasi hata kidogo kuhusiana na ile advisory ambayo imetolewa na serikali ya Uingereza. Sisi tumeweka vikosi vyetu vya usalama kwa hali ya juu sana, kuona kwamba hakuna Mkenya yote ambaye atashambuliwa.
Duru zinatuarifu kuwa wafuasi wengi wa Alshabaab wameanza kuliasi kundi hilo, huku kikosi cha kupambana na magaidi almaaruf ATPU kikizidisha makali yake katika vitongoji vya Majengo mjini Nairobi na Mombasa, mahala ambapo wafuasi wengi wanakisiwa kujificha. Huku vita vikizidi kuchacha nchini Somalia dhidi ya wanajeshi wa Kenya na Alshabaab, wadadisi wa masuala ya usalama wanasema kuwa mtandao wa Alshabaab umeanza kusambaratika na wachache waliosalia wameambulia kutumia propaganda za kuwatia hofu wa Kenya. Ni hapo mwezi jana tu kundi hilo liliweza kutoa vitisho vya kushambulia kanisa la Holy Family Basilica, mikahawa mitatu ya burudani pamoja na afisi za Umoja wa Mataifa hapa Gigiri. Mohamed Ali, KTN Leo.